Kwa sasa hivi 75% wanafika wakiwa wamechelewa, hatua ya tatu na ya nne. Ni 25% tu ndio wanaowahi kwa matibabu. Kwa hiyo katika miaka yetu 10 tunaamini kwamba tutakapokuwa tunaelimisha jamii, tutakapotumia vitabu kuvisambaza hasa kwa watu wasio na uwezo wa kuvipata kwa urahisi, watajigundua mapema na watawahi hospitali. Hii itapunguza vifo vinavyotokana na saratani. Vivyo itapunguza gharama, kwa sababu kutibu saratani katika hatua ya tatu na nne ni gharama sana kuliko kutibu katika hatua ya kwanza na ya pili. Serikali inajitahidi, pamoja na kwamba wagonjwa wengi bado wanatibiwa katika hatua ya juu. Tukiwapa elimu tutapunguza gharama kwa serikali, gharama kwa familia, na vivyo tutapunguza maumivu kwa wagonjwa. Kwa hiyo sio kitu cha muda mfupi, ni mpango mkakati wa muda mrefu.
Access ya kitabu mtu anapataje? Na
Hiki kitabu nimeandika kwa lugha ya Kiswahili na nimelenga watu ambao hawaelewi Kiswahili na wengi ambao wako vijijini, ambao ndio wengi wanapata matatizo ya saratani na ndio wengi wanafika wamechelewa kwa matibabu kutokana na kwamba saratani inapoanza haina maumivu kabisa. Lakini vile vile nimekuwa nahudumia wagonjwa wa saratani kwa miaka 10 sasa, na katika utendaji wangu nimegundua kwamba na nimeona wengi wanafika hatua ya tatu na ya nne. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba ni wengi sana ambao wanapoteza bahati ya kutibiwa na kupona na kuongeza vifo vinavyotokana na saratani. Kwa hiyo katika kuandika hichi kitabu nimewalenga hao kwa sababu watu wengine ambao anajua Kiingereza anaweza akagoogle, akasoma, akaelewa dalili za awali, akawahi hospitali. Lakini Mtanzania ambaye haelewi Kiingereza ni ngumu sana, kwa sababu saratani inapoanza haina maumivu. Kwa hiyo mpaka anafika hatua ya juu ndio anagundua anaumwa. Na mara nyingi watu hao bado wanaamini ushirikina, anaamini kwamba amelogwa kwa sababu hana maumivu, kwa hiyo anakimbilia katika tiba za kienyeji akiamini kwamba amelogwa. Kwa hiyo lengo la kitabu ni kuwatoa hiyo imani kwamba saratani sio ugonjwa wa kulogwa, ni ugonjwa upo toka zamani.
Haiko mara ya kwanza kuandika kitabu, labda tathmini yako sasa ya kitabu cha mara ya kwanza na nini ambacho kimo kwenye kitabu cha mara ya pili ambacho unasema kwenye kitabu cha mara ya kwanza sikikugusia.
Ndiyo. Naomba niseme kitabu ni kile kile cha saratani, lakini kuna vitu ambavyo vimeongezeka na takwimu zimebadilika. Na vile nimeongezea takwimu za wagonjwa ambao wanagundulika katika hatua ya tatu na ya nne, na vile vile nimeongezea hospitali ambazo zinatoa huduma za saratani nchini kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo sio kwamba ni kitabu kingine, lakini kimefanyiwa maboresho na ndio maana nimefanya kukizindua rasmi.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.